Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni IBRA. Bwana IBRA kutoka Konde Gang ameingilia hii bifu ya Harmonize pamoja na Rayvanny, lakini pia vile vile Mac Voice naye ameingia humo ndani. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli na vitu vimekuwa ni vingi vingi kupitiliza. Sasa kwa mujibu wa issue ambayo imejitokeza hapa ni kwamba IBRA bwana ameweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, amesema kwamba bwana Chanyunga kadudu kenye madoa madoa anapenda sana kuunga mkono kwenye mazito ya watu wazima. Si unyamaze tu maana dogo letu husikii mtaani kinyonge, husikiki mtaani kinyonge hadi jao. So hapa naona watu wakawa wanasema kwamba hii moja kwa moja IBRA kama vile alikuwa ametuma dongo kwenda kwa Mac Voice, kwa sababu Mac Voice naye kuna kitu ambacho alikizungumza. Kwa mujibu wa Mac Voice aliandika kwamba bwana, yani kaka yani haka kadogo bana, yani mimi nina ngoma kubwa na zimehiti hadi chumbani kwa bibi yake, nenda tamu, only you, mama mwenye nyumba, bora peke yangu, pombe na zingine nyingi. Hebu ajitokeze aseme hata ngoma tatu za kwake ambazo zilizohiti. Mimi ni level ya baba yako wewe, kimbua kimbua mbua kausha dada Ibralicious. Umeona bwana, amemuita IBRA Ibralicious, alafu akasema kwamba hapo bora angebaki Angel tu anatia kampuni hasara, maana kwa streams gani? Ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho Mac Voice kwa mara ya kwanza kabisa ameingia katika bifu na ameanza kuwasha moto. Sasa hapa bwana ni kwamba huku upande wa Mac Voice ametupa dongo, IBRA naye pia huku amejibu. Sasa IBRA akiendelea kushindana na Mac Voice, basi na yeye pia atakuwa ni level ya Mac Voice. Umeona bwana. So hapa Mac Voice ni kwamba IBRA amedai kwamba Mac Voice asikiki mtaani. Hayo ni maneno ya IBRA. Anadai kwamba Mac Voice asikiki mtaani. Kuna mtu amesema bwana mambo yanazidi kunoga. Ila ni kweli kabisa dogo asikiki mtaani, ila IBRA anacheka wenzie. Yeye kuna ngoma gani inatamba ya kwake huko mtaani kwa mwaka huu? Okay? Hicho ndo kitu ambacho huku watu wanajiuliza. Lakini kuna mtu mwingine hapa naye pia amepost amesema kwamba bwana, amesema kwamba Rayvanny apewa jina jipya IBRA na IBRA ambalo linaitwa Chanyunga. Umeona bwana? Okay. Mac Voice ndo kama hivyo bwana, amekuja kutia neno kuhusiana na upande wa IBRA. Amedai kwamba yeye ana nyimbo kibao ambazo ni hit song kama vile ana hit kibao ambazo zimehiti mpaka chumbani kwa bibi yake IBRA, ambao kama vile Nenda, Tamu, Only You, Mama Mwenye Nyumba, Bora Peke Yangu, Pombe na zingine kibao. Akasema kwamba IBRA naye pia ataje ngoma zake tatu ambazo zimehiti. Sasa ni kwamba huu ugomvi umeanzia kwa mabosi wenye hizi lebo, yani Harmonize na Rayvanny, lakini umehamia mpaka kwa wasanii wao. Na of course wote hawa sasa hivi wana msanii mmoja mmoja, yani IBRA, yani Harmonize ana msanii mmoja tu ambaye ni IBRA, na huku pia Rayvanny naye pia ana msanii mmoja ambaye ni Mac Voice. Sasa hapa kuna mtu ameandika kwamba bwana, mwaka umeanza sasa tena, huyu Mac Voice ndo asiongee, ndio utopolo wa mwisho, bora hata IBRA, ila Mac Voice sijawahi hata kumfollow toka aingie next level. Sijawahi kuona ametoa hit song au wimbo wa kunifanya niende kuutazama au kuusikiliza popote pale. Hata njiani nikipita sijawahi kusikia ngoma yake ikipigwa. Atulie tu, bado ni mtoto. Mambo hayo, maoni hayo. Watu wanadai kwamba bwana Mac Voice atulie kabisa, yeye kweli hasikiki mtaani kama vile IBRA alivyosema. Sasa huku Rayvanny akaja akamtupia dongo IBRA akasema kwamba bangi mbili unajiona Tupac, kaa mbali na chui. Hicho ndo kitu ambacho Rayvanny ametupa huku dongo. Amesema kwamba bwana IBRA, kuna kipindi kama nakumbuka Harmonize alikuwa anamuita IBRA Tupac. Kutokana na ile style ya kujifunga vitambaa nini kichwani kama Tupac, akawaga anamuita Tupac. Sasa hapa Rayvanny ameseleleka nayo hiyo hiyo, amemwambia kwamba dogo tulia, bangi mbili unajiona Tupac, kaa mbali na chui. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa tukicheki hapa comment kuhusiana na ujumbe wa Mac Voice kwanza kwenda kwa IBRA, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Fei Stin amesema kwamba bwana, ukweli usemwe, Mac Voice ni yuko talented. Okay, Mac Voice ndio nani? Huyu anaitwa Sia Tanzania. Kuna mtu hapa amesema bwana, sasa IBRA anaiti gani kiukweli? Okay, kuna mtu mwingine amesema kiukweli huyu hapa, huyu anaitwa Cool Boy underscore amesema kwamba huyu hawezi kumzidi IBRA kwa lolote. To be honest, IBRA anaandika. Sometimes najiuliza huwa anawazaga nini Kwa uandishi wake. Aha, maoni hayo. Lakini kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli huyu Mac Voice ana mashavu makubwa sana kama mimba ya panya, akae kimya. Kuna mtu mwingine anasema kwamba haka kama Mac Voice ndo kanani jamani. Mac Voice naye ana mdomo pia, ila anahitaji sana support kutoka WCB. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, sasa wewe hujawahi hata kuniforce hujawahi hata kuonyesha una muonekano wowote ule kwenye mziki huu wa Bongo Flava. Kwa kuangalia numbers, Mac Voice anafanya vizuri kuliko IBRA. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, yani Mac Voice ni utopolo wa mwisho kwa kweli. Okay, yeah. Of course kwenye issue ya promotion unaweza ukasema kwamba kuna baadhi ya ngoma za Mac Voice zimefanya vizuri, lakini kwenye issue ya ile publicity Mac Voice bado yuko nyuma sana kiukweli. Yani ni kwamba hana kasheshe, hana kashikashi, asikiki. Umeona eh? Lakini of course ana ngoma zake ambazo ni kali na zimehiti, kama hiyo Mama Mwenye Nyumba ni moja kati ya ngoma ambazo hakuna mtu ambaye nadhani haifahamu. Umeona eh? Kwa watu ambao wanafuatilia mziki wa Bongo Flava, sidhani kama kuna mtu ambaye haifahamu ile ngoma ya Mama Mwenye Nyumba ya Mac Voice. Lakini ukiachana hilo, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, njia gani unayoizungumzia wewe, acha roho mbaya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli nakukumbusha tu hata wewe pia. Haya bwana, kwa mtu hapa anasema kwamba yani huyu mtoto hadi yeye anajua kuwa hana jipya hapa mjini, hana hiti hata moja. Yani huyu kamwe, narudia kabisa, wasije wakajilinganisha na Harmonize, maana ni kufuru. Konde Gang for everybody. Kuna jamaa hapa amesema kwamba kiukweli wapiga udaku wote wewe ndio nakukubali. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa hiyo Mac Voice anakataa kwamba anakataa kabisa kujishindanisha na IBRA, sio? Anachekesha. Kiukweli ni kwamba huyo mwenzie ana hit song kumzidi yeye. Nenda. Si hata mimi pia naweza imba tena, natoa remix kesho asubuhi. Okay, huyu ameandika hivyo. Fuatilieni akaunti yangu please. Okay, kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana, wacha wagombane tu, mashabiki tunafurahi sana. Okay, kwa mtu amesema huyo Mac Voice ndo nani tena? Bwana, hebu acheni umbea. Okay, kwa mtu hapa amesema bwana, huyu naye hebu atoke. Huyu mashavu, hebu mwangalieni mashavu yake kwanza. Yeah, of course ni kwamba Mac Voice bwana, huku watu wanamuandama. Watu wengi sana wanasema kwamba hawamjui na vitu vingine kama hivyo, lakini still ni kwamba Mac Voice bwana ni msanii mzuri, lakini kweli kabisa kwenye swala zima la publicity bado yuko nyuma, japokuwa yuko chini ya lebo ambayo ina ukaribu na WCB, moja kati ya lebo ambazo ni powerful sana hapa Bongo, lakini kwa upande wa Mac Voice kusucceed ile kuchana mainstream na nini watu waanze kumfuatilia bado sana. So ukiwa kama mdau, unalizungumziaje hili kati ya Mac Voice na IBRA? Unahisi kwamba nani ana hit song nyingi na nani ambaye ana umaarufu zaidi, nani ambaye anafanya vizuri kwa ujumla katika game ya Bongo Flava? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.